Ukiangalia hapa utaona hilo jengo letu chakavu la zamani ambalo tuko tayari kulibomoa na jengo linalokuja kujengwa jengo jipya lenye ghorofa 4 lenye OPD, emergency na ICU ni hili hapa chini.
Ya, sasa tunaelekea kwenye jiwe lile la ufunguzi. Mheshimiwa mbunge, naomba usogee kule. Na nitahesabu. Huyo mama anatisha, huyu mama. Naanza. 1, 2, 3. Sekou Toure, makofi mengi na vigelegele. Nipe nafasi kidogo nami nione kimeandikwa my Lord. Jengo la huduma ya afya la mama na mtoto limezinduliwa na Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 13 Septemba 2022. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa, tunakuomba tuelekee kwenye jengo lenyewe. Naomba kwanza muingie ndani, kwa maana ya hapa, sio ndani kabisa, kwa maana ya mwisho hapa, ili waweze kukata upepo. Mwisho kwenye mlango hapa. Geukia ndani tena kwa tafadhali. Geukieni huku, waandishi wa habari rudini nyuma, viongozi msimameni huku kwenye safu ya rasmi huku. Ya. Sogeza mbele kidogo. Ya, sogeza mbele kidogo. Tena kule, sogeza mbele. Mheshimiwa mbunge. Yuko hapa. Haya, naomba napita. Na hesabu tena. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Kwa sababu ya uchechefu wa nafasi, naomba wengine wote tuende tukakae, isipokuwa viongozi wale wachache. Naomba mwandamana na Mheshimiwa Rais, mawaziri, wabunge.
Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni chumba cha wakina mama ambao wameshajifungua. Wapo wamama wa makundi mawili, wakina mama waliojifungua kwa njia ya upasuaji na wakina mama waliojifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tuna jumla room ya vitanda 19, lakini wodi hii ya postnatal wagonjwa ambao wameshajifungua ipo jumla ya vitanda 44, mheshimiwa. Kwa hiyo hapa tunapozungumza mheshimiwa, wodi nzima tuna jumla ya kina mama 35. Kwa hiyo wote wanaendelea vizuri na tunashukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunaye mkurugenzi wa huduma hizi za kina mama na watoto kutoka Wizara ya Afya ambayo wanasimamia pamoja na
Sema kidogo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote tunafarijika sana kuwa na hospitali ya mama na mtoto ambayo ni asubuhi mpya kwa Tanzania, kwa sababu mara nyingi huduma hizi za mama na mtoto zimekuwa zinachanganywa na huduma nyingi. Kama alivyozungumza mganga mfawidhi pale chini, tumeanzisha huduma zile ambazo tutamruhusu baba aweze kukaa na mwenza wake wakati wa uchungu, na hiyo inaboresha huduma mzima ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunafarijika sana sana, lakini juu kabisa tuna huduma za watoto wachanga. Tanzania kufikia 2018 tulikuwa na hospitali 14 tu nchini ambazo zilikuwa zina huduma za watoto wachanga. Sasa hivi tuna hospitali karibu 165, na hiyo kwa kiasi kikubwa imepunguza sana vifo vya watoto wachanga, na tunatarajia mwaka huu tuviongeze angalau hospitali zingine 100. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kina mama, mnafurahia huduma? Ndiyo. Basi kwanza nawaletea salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anawapongeza sana. Umetuletea watoto wazuri wa Tanzania wapya. Tunamshukuru Mungu. Lakini nataka niwaahidi pia kwa niaba ya serikali, tutaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha akina mama mnapata sehemu nzuri za kutuleta duniani. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kazi hiyo njema mnayoifanyia taifa. Badilika. Safi sana. Na Wanaume wenzangu tubadilike. Tubadilike kwa kuwasindikiza mama zetu hao kuja kutuletea viumbe vizuri namna hii. Asante sana.
Wote Makamu wa Rais oye! Tuendelee kusimama tafadhali. Asante. Mwanza oye! Tanzania oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Makamu wa Rais oye! Sekou Toure oye! Naomba tutulie. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni wetu, naomba turuhusu tuanze shughuli yetu kwa wimbo wa taifa, na wimbo wa taifa ukikamilika, nitaomba wote tupige makofi na tushangilie sana sana. Brass band, karibuni.
Ya rufaa ya Muhimbili hapa mkoani Mwanza, na namuona mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Adam Malima akiwa amejiandaa vizuri kabisa kuweza kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia namuona Dr.
Yeah, tujiandae.
Mollel, waziri wa afya, naibu waziri wa afya. Naam, haya mtazamaji, sasa 1 2 3, macho masikio yote, makamu wa rais huyu hapa. Wow, safi kabisa, akipokelewa na viongozi pale kwa ajili ya kuweza kupata maelezo mafupi kuhusiana na mradi hapa na ya mtazamaji.
Yeah.
Makamu wa rais anasalimiana na viongozi mbalimbali, akiwa anamwambia mheshimiwa karibu sana, hapa ndio Sekou Toure. Na jambo la kufurahisha, makamu wa rais, mvua inanyesha, lakini bado anapokea salamu. Huu ndio ujemedari kwelikweli, tunasema ambao anauonyesha kiongozi huyu. Naam.
Haya, naomba matarumbeta, naomba tunyamaze. Matarumbeta, naomba tunyamaze. Tarumbeta, nyamazeni. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tuanze shughuli yetu. Nimkaribishe Dr. Bahati, mganga mkuu wa hospitali hii, aweze kutoa maelezo. Karibu sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha sana katika hospitali yetu ya Sekou Toure. Karibu sana uweze kuzindua jengo letu kubwa la huduma ya mama na mtoto. Tutaanza kwa kuanza, nimkaribishe wakala wa majengo TBA, mtendaji mkuu, aweze kutuelezea kuhusu jengo letu. Karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wakala wa Majengo Tanzania ulishiriki katika kubuni na kujenga jengo hili ambalo ni la ghorofa 5, jengo ambalo limekamilika hivi sasa. Ni jengo ambalo lina sakafu 6, sakafu ya kwanza ambayo ni ya chini pamoja na sakafu ya kwanza ni kwa ajili ya kina mama ambao wanakuja kujifungua, lakini sakafu ya pili na ya tatu ni kwa ajili ya akina mama ambao pia wanajifungua na kuna sehemu ya operation katika floor hii. Na kwenye sakafu ya 4 na ya 5 ni sakafu ambazo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Sakafu ya 4 ni sakafu ambayo ni ya watoto wadogo wa mwaka mmoja na kuendelea, lakini pia kuna eneo kwa ajili ya uangalizi maalum. Na sakafu ya 6 ni kwa ajili ya watoto njiti, ambako pia kuna eneo kwa ajili ya uangalifu maalum kwa ajili ya watoto hao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili limejengwa kwa kuzingatia viwango. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo vimetumika katika ujenzi vimefanyiwa vipimo, ikiwa ni pamoja na udongo kuhakikisha kwamba unaweza ukahimili jengo hili. Lakini mambo ya msingi ambayo yaliangaliwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zitakuwa ni sahihi. Kwa ujumla wake, katika hizi sakafu zote 6 kuna vitanda 261 ambayo ni kwa ajili ya kina mama pamoja na watoto. Lakini mambo ya msingi ya muhimu yaliyoangaliwa ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kutakuwa na umeme ambao utakuwa ni uhakika, kuna connection ambayo inatoka kwenye national grid, lakini kuna kangavuke kwa maana ya generator ambalo litakuwepo katika kipindi chote kama inaweza ikatokea tatizo lolote ambalo litakuwa ni la umeme. Lakini pia kuna tenki la maji ambalo lina ukubwa wa kuweza kuchukua mita za ujazo 150,000 ili shughuli zote zisiweze kukwama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelezo hayo mafupi, hapa hizi ni picha ambazo zinaonyesha jengo lenyewe, lakini hapa ilikuwa ni katika kipindi ambacho ilikuwa ni wakati wa ujenzi, na hizi ni picha ambazo zinaonyesha kwa ndani jinsi ilivyo. Kule ndani kuna lift ambayo ni kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa pamoja na wahudumu kuweza kutumia, lakini pia kuna ramp ambayo ni kwa ajili ya kurahisisha huduma za kutembea kutoka level moja kwenda level nyingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutupatia jengo hili. Kwanza unapoliona jengo letu ni zuri, linapendeza. Ndani ya jengo hilo kuna vitanda 261 na tunaweza kuhudumia wamama wajawazito. Tuna leba wodi mbili kubwa za kisasa, lakini pia tuna vyumba vya private ambavyo tumevitenga 10 kwa ajili ya wamama wanaotaka kujifungua kwa usiri na wanaohitaji.